Na sijui nitoe pongezi zangu leo kwa nyinyi mnaonisikiliza na kwambieni hongereni kwa Ramadhani. Naogopa kusema siku tatu ni nyingi, siku nne ni nyingi, na siamini kama sote tutafikia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni siku tatu ndugu zangu Waislamu, lakini ninaziona kama miaka mitatu au 30. Ukizingatia hali ambayo tuko nayo ndani ya nchi leo. Nilieleza katika siku za nyuma, nafsi ya mtu gani leo katika nchi hii haina uoga? Ni nafsi ya nani ambayo haina wasiwasi katika nchi hii leo? Kila mtu ana uoga maskini. Ninalala sio kama nitaamka, ninashinda sijui kama nitalala. Ndio hali ambazo tuko nazo. Ndugu zangu Waislamu, ni wiki hii haijaisha, leo ni Jumapili. Kama sikukosea ni Jumanne tu, siku ya pili hapa 15 hapa namba 1 kafa mtu hapa. Kakutwa nyumbani, hana tatizo, kaamka salama, mzima wa afya. Risasi pa pa pa, mtu kafa. Nani alijua kama atakufa huyu mtu? Nani katika familia yake alijua kama huyu mtu leo atakufa huyu? Hana kichezo cha jicho wala cha jino, hana maradhi ya ukucha wala unywele, mzima kabisa, kakamilika, hana wasiwasi. Saa 6 mchana mtu kaondoka maskini, ghafla tu, kifo cha ghafla. Kwa hali kama hizi ndugu zangu, nina hofu mie ya kukwambieni hongereni, kesho kutwa Ramadhani tunaanza kufunga. Nitafika kweli mie? Utafika kweli wewe? Tumezoea wengi kujua ninakufa nimeumwa. Tumezoea wengi kujua ninakufa nimezeeka, nimekuwa miaka imekuwa mingi, sasa ninakwenda kufa. Lakini leo sivyo ilivyo. Anakufa mtu hajaumwa, anakufa mtu hajazeeka, anakufa mtu hajakuwa, bado kijana mbichi. Mimi na wewe kesho kutwa mnasemaje? Mko tayari mnafunga nyi? Tuanze kupeana pongezi hapa leo? Insha Allah, manake bado hatuna uhakika. Ndugu zangu Waislamu, tuna haki kweli ya kupongezana kama tatuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lazima tupeane pongezi kwa sababu kuingiza mguu katika Ramadhani ni bahati kubwa sana. Anasema sahaba Abdullah ibn Umar, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, eti siku moja Mtume Muhammad, rehma za Mungu ziwe juu yake, alituambia maneno yafuatayo. Akasema, ma min yaumin illa wa malakun yahtifu fil maqabir fayunadi ya ahla alquburi man tahsudunahu alyawma. Anasema siku moja Mtume akatuambia wanafunzi wake akasema, jamani, kila siku haiishi kwenda ila anapatikana malaika mmoja aliyepewa kazi na Mungu. Na huyu malaika kazi yake hii ni kila siku anaifanya mpaka siku kiyama kitakuja. Kazi gani anaifanya malaika? Kazi yake ni ya kwenda makaburini, au anasimama sehemu, lakini anaitoa sauti ambayo inawazungukia watu wa makaburi, marehemu waliokufa wakazikwa maskini. Sauti hii inawalenga wao. Huyu ni malaika ambaye shughuli yake ni kusema na wafu tu, hana ujumbe kwa watu wazima, hana ujumbe kwa waliokuwa hai, lakini ujumbe wake kaupewa na Mungu kuwapelekea marehemu makaburini. Na kazi hii ni ya kudumu kila siku, lazima aifanye. Na bahati yao hawachoki hawa malaika, kama binadamu kishachoka. Na ujumbe huu anapofika makaburini au sauti yake inapoelekea na haya makaburi, makaburi ya ulimwengu mzima, sauti hii lazima ingie, akisema ya ahlal quburi man tahsuduna alyawma, naambieni nyie watu makaburi mliolala hapa leo hii, kumekucha kumepambazuka, siku hii ya leo, naambieni ni nani mnaimuonea wivu nyie? Ni nani mnaimuonea wivu? Swala zima la wivu linawasumbua watu. Kuna watu mpaka ndoa zao zinaharibika na kuvunjika kwa ajili ya wivu tu, wivu tu. Akimwona mtu kamsalimia mtu basi mpenzi wake, wivu. Na hili linaweza likapelekea mpaka ndoa ya watu ikavunjika, karibia kabisa, ajili ya wivu umezidi kipimo. Na leo kuna watu katika maisha yao ya ndoa, akitaka kumponza mwanandoa mwenzie, basi humwekea mbele neno la wivu. Ana tabia zake mbaya yeye, Ana ndoa yake na ni muhuni nje ya ndoa yake. Lakini yule ambaye wanaishi naye akathubutu kumwambia, nimekuona na fulani, nasikia habari zako na fulani, wewe una wivu wewe. Kwa neno wivu linakwenda mbele ili kumzuia mtu asitetee haki zake. Wewe nayo kwa wivu wako. Neno zima la wivu limekuwa ni silaha ya kuwapiga watu katika ndoa. Na mtu akisikia anaambia, wewe nao na wivu wako, anarudi nyuma. Anaambiwa na wivu mwingi, anapoa kidogo kwa ajili ya kuambiwa wivu umezidi. Sasa huyu malaika kazi yake aambiwa asema kila siku na kutangaza ni nani katika siku hii ya leo mnamuonea wivu na nyie. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwenye kikao chake na maswahaba akawaambia, yule malaika anawajibu na kusema, wale watu makaburi wanamjibu malaika na kusema, nahsudu ahla almasajidi fi masajidihim, sisi husda zetu na wivu wetu tunawaonea waliokuwa hai, wale ambao wanaingia misikitini mwao kusali, tunawaonea wivu watu wa misikiti wanapoingia katika misikiti yao. Yusalluna wala naqdiru an nusalli, wanasali wao wakati sie hatuna uwezo wa kusali tena, kwa maana ya kuwa tuliishi nao hawa watu. Pengine ni kuna lugha ya kusema generation, urungano, ni watu ambao tumezaliwa miaka mimoja, tumecheza wote, tumekuwa pamoja, tumeanza kuingia misikitini pamoja, tumesali nao miaka 7, miaka 10, tuko wote misikitini. Lakini sisi tumekuwa ni marehemu sasa, tumekufa. Leo tuna miaka 5, tuna miaka 6, tuna miaka 10 tumezikwa. Na wao hii miaka 10 bado wanasali wao. Unadhani thawabu zao zinalingana na za kwetu? Unadhani yale tuliyoyakusanya sie katika vitabu vyetu vya kheri yanalingana na haya kwao wanayofanya wao? Ukizingatia siku baada ya siku bado wanaingia misikitini kusali mara 5 kwa siku. Haulai nahsuduhum, hao ndio tunawahusudia sie, tunawaonea wivu. Yadhkuruna Allah wala naqdiru an nadhkura, wao bado wanamdhukuru Mungu na kumtaja, lakini sisi hili kwetu limekoma, halipo tena. Wayasumuna wala naqdiru an nasum, na bado wanasaumu wao Ramadhani zikifika, lakini si hatufungi tena maskini. Tumefunga Ramadhani 5, 10, tumeondoka, lakini wao zingine zinaendelea Ramadhani, wanafunga baada ya Ramadhani. Tunawaonea wivu katika hili. Hapa ndugu zangu Waislamu, kuna vitu viwili lazima tuvielewe. Kuna kitu ambacho kinaonekana katika haya, pongezi kwa waliojaaliwa kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na pia kuna wivu kwa wale ambao wamebahatikiwa kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vitu viwili ambavyo ni muhimu sana katika maisha, ni vitu muhimu ambavyo kila mmoja anavitamani kama binadamu, na kila mtu anatamani aonewe wivu. Sawa katika mambo ya kidunia tu, mtu anapokuwa amefunguliwa mkono na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamiliki, akipita huyu mtu watu wakamwangalia, huyu ndiye bwana fulani, huyu ndiye bi fulani huyu, alhamdulillah maisha yake mazuri, alhamdulillah anaishi vyema katika ndoa yake, alhamdulillah hana usumbufu kwa mume wake, alhamdulillah maisha yake yamepoa kabisa. Lazima mtamuonea wivu maskini. Ni ndoa nyingi hazina amani katika maisha yetu. Sio kila aliyeolewa anastarehe katika maisha ya ndoa. Katika maisha yetu tunatofautiana. Kuna wale ambao ndoa zao zimekuwa ni kama jahannam, na ni kwa kuwa tu ni amri ya kupata utulivu katika maisha, niolewe basi niitwe mke wa mtu au mume wa mtu, hilo tu. Lakini kinyume chake, kama ingewezekana ningevunja mimi nikaacha, kwa sababu ndoa hiyo imekuwa ni mfano wa moto. Ni ndoa ambayo haina amani, ni ndoa ambayo haina maelewano. Sasa umemuona jirani yako, au mimi ndoa yangu inadumu katika maisha kama hayo, sielewani na mwanandoa mwenzangu, hatukai chini tukapanga maisha yetu, hatukai chini tukazungumzia swala zima la maisha kwa ujumla, hatuelewani hata mara moja katika maisha ya ndoa. Alafu nimuone jamaa yangu, nimuone jirani yangu, nimuone mtu fulani kila akitoka na mpenzi wake, mke wake pembeni, nikimuona akipita akitoka na mume wake pembeni, maskini wakaenda sokoni, wamekwenda wote, baba amebeba kapo, mama anatembea tu, wana kitoto chao, baba akakibebelea, mama apita pita tu. Jamani, natia wivu hili.
Linaumiza hili kwa wale ambao ndoa zao zina misukosuko. Sasa swala zima la kuonewa wivu, kila mtu apenda aonewa wivu katika maisha yake, na hata mimi kama maisha yangu yatakuwa ni mazuri ya kupendeza, basi bila shaka nitatamani watu wanione katika maisha yangu na waonee wivu maisha yangu. Hili halina tatizo katika dini. Muonee mtu wivu, lakini usimfanyie mtu kibaya. Thalathatun la yanju minhunna ahadun, Mtume akasema mambo matatu mtu hawezi kuyaepuka, hata ukifanya nini hauwezi. Akasema moja, alhasad, husda, wivu. Hamwezi kukosa kuoneana wivu. Huu tumezaliwa pamoja, tumesoma wote, elimu yangu pengine zaidi ya kwake, lakini kapata kazi kuliko mimi, kazi yake inalipa, ina mshahara mkubwa, lazima nitaona wivu kama binadamu, nitaumia. Tumeanza biashara wote, mtaji wa kulingana, lakini mwenzangu kaendelea, kajenga, kainua maisha, mimi ningali chini ninapanga, nitaona wivu kama binadamu. Lakini Mtume akasema pamoja na wivu huyo usimfanyie kibaya jamaa yako, mshukuru Mungu na umuombee dua, lakini roho itaumia, roho itahangaika. Sasa kila mtu anatamani na yeye katika maisha yake aonewe wivu. Hivyo hivyo katika swala zima la mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna wivu ambao tunaonewa na wale ambao wamekwisha kufa, wao tayari hawako duniani, ibada ya saumu hawaifanyi, wanatuonea wivu si ambao bado tunatamba katika ulimwengu, bado tunaifunga Ramadhani ya mwaka na mwaka na mwaka mwingine. Hilo ni moja, na swala la pongezi, kupiana watu pongezi. Swala la pili, ndugu zangu Waislamu, ni kweli tuna haki ya kuoneana wivu kwa ajili ya Ramadhani na tuna haki ya kupeana pongezi kwa ajili ya Ramadhani. Kwa nini niseme hivi? Salman al-Farisi, Mwenyezi Mungu amridhie, ni mmoja katika maswahaba wanafunzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Analeta hadithi, anasema khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi akhir yaumi min Sha'bana, katutolea khutba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika siku ya mwisho kabisa ya kuumaliza mwezi wa Shaaban. Kesho Ramadhani, leo Mtume anawakusanya maswahaba, anawatolea khutba, mawaidha, anawaambia Mtume maneno mazito sana maskini yanayoambatana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema Salman, Mtume akatwambia siku hiyo, ayuha nnasu, enyi watu, enyi watu, nyie Waislamu nyie, qad adhallakum shahrun adhimun shahrun mubarakun, tayari umekuingilieni, umekufunikeni tayari mwezi mkubwa kabisa wenye heshima, mwezi wenye baraka, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Masahaba wanamsikiliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anawapa taarifa, tayari umetusogelea na ni kesho tu tunaingia ndani yake mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eleweni, huu ni mwezi mkubwa, ni mwezi wenye heshima, ni mwezi wenye fadhila, ni mwezi wenye baraka nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ja'ala Allahu fihi lailatun khairun min alfi shahrin, katika mwezi huyo eleweni ya kuwa uko usiku mmoja ambao usiku huyo ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mwezi huyo uko usiku mmoja ambao ni bora mbele ya Mungu kuliko miezi 1000. Naambiwa dakika 5 zimebaki. Dakika 5 zimebaki. Sheikh Nasr anakatisha spidi ya kuongea bwana, na hamu yote inaisha ya kusema. Dakika 5. Lakini ndio utaratibu, lazima uheshimike, si ndio? Lazima utaratibu uheshimike. Hizi ni sheria zetu na lazima tuheshimu muda. Nifupishe mazungumzo yangu na hii hadithi niiache hii. Watakuja kuisoma wenzangu inshallah, kwa sababu kikao cha leo chote kinazungumzia Ramadhani tu. Kwa hiyo siwezi kuyasema nikayamaliza. Yako leo nitakayoyasema na mengine watayasema wengine. Lakini katika hizi dakika 5 nimalize nikisema sisi kama Waislamu, ndugu zangu Waislamu, na ukizingatia mazungumzo yetu yanalenga kuonyesha ubora na utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Makubwa yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanavyooneana watu wivu kwa ajili ya Ramadhani, maskini wale ambao hawawezi kufunga tena. Inavyotakikana tutakiane sisi pongezi, tupeane pongezi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuelewe kuwa sio mwezi wa kawaida na kheri zake si kheri za kawaida. Sasa usia wangu ni kuwa kama tunaelewa na kukubaliana kuwa Ramadhani si kitu cha kawaida, ni kitu ambacho watu wanatuonea wivu wenzetu ambao wamekwisha kufa, lazima juhudi zetu ziwe kubwa katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuache uvivu, tujipange kabisa. Mtu apange ratiba yake, ajue Ramadhani hii nitaipokea vipi na nitafanya nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Panga mapema kabla haijafika. Usingoji imeingia Ramadhani ndio uanze kufanya ibada, zitakushinda zingine, kwa sababu zitakuja ghafla ghafla, zinajichomoza tu na hautoziweza. Sasa panga ratiba mapema katika Ramadhani hii, insha Allah, Mungu akipenda, kisimamo au tarawehe haitonipita siku hata moja. Panga mapema, ujiweke sawa. Nitakuwa ninalala muda fulani mchana au baada ya iftari ili nipate muda wa kupumzika na kusali swala za tarawih. Nitakuwa nikisoma Qur'ani kimwezi mzima Ramadhani muda fulani, ikifika baada ya dhuhuri, baada ya swala, itakuwa ni muda wangu wa kusoma Qur'ani na dhikri. Panga muda wako mapema. Jambo la kheri, mtu ajipange na aliendee haraka. Nimalize nikisema mtu mmoja katika watu wa kheri, Khaythamatu ibn al-Harith, ni mzee mcha Mungu mashaallah, zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sahaba huyu. Mtume kahamia Madina, vita ya kwanza ya Kiislamu, vita ya Badr, ndio vita ya kwanza waliipigana Waislamu hawa. Tayari msikitini Mtume kawatangazia Waislamu, atakayekwenda jihadi ana mambo mawili: akifaulu akapata ushindi katika jihadi ana ghanima, mali za makafiri zitakuwa haki zetu, na akishindwa akauawa kafa shahidi, anakwenda peponi huyu. Mambo mazuri makubwa mazito. Katika vita ya Badri wanakwenda maswahaba katika eneo la Badri lile. Kabla ya kuondoka, mzee Khaythama anaye mwanaye wa kiume anaitwa Saad, akamwambia Saad, tafadhali ninakuomba ubaki nyumbani hapa mjini Madina hapa, innaka ta'lamu annahu laysa ma'a an-nisa'i man yahmihinna. Hawa kina mama hapa nyumbani, mama zako hawa na dada zako na familia yetu, hakuna anayebaki na kuwalinda hawa watu. Wametoka wanamume wamekwenda, na majumba yamebaki na wanawake, na kila familia inamuacha mwanamume kuisimamia familia na kuichunga na kuilinda, ili asije adui akazunguka akaja kuwafanya vibaya wanawake. Na wanawake wanapokuwa peke yao, maudhi na wakuta ni mengi. Sasa na wewe kama mwanangu mwanamume katika familia hii, na ubaki nyumbani uilinde familia ya wanawake, asije mtu akawafanyia maudhi. Lakini kijana anafikiria maneno ya Mtume, kisha yasema atakayekwenda jihadi ana thawabu nyingi, atakayefia huko ni shahidi, hana malipo ila pepo. Na ni kipi chenye thamani kama pepo maskini? Akaambia mzee, tafadhali niseme na mimi, linnisa'i rabbun yahmihinna. Baba yangu, hawa wanawake hawa wanaye Mungu aliyewaumba na anawachunga Mungu. Mimi niache tu, mimi niache tu, tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anawaona na Mungu atawalinda. Lakini kwa mimi kubaki katika mji huyu, wamekwenda wengine, sidhani kama hili linawezekana, kwa sababu hii ndio fursa pekee ya kuipata pepo ya Mungu kwa urahisi. Jambo la kheri walivyokuwa na harakia wenzetu huko zamani, na sisi ni Ramadhani hii jamani, ni kheri inakuja hii. Asifanye mtu kuuza, jipange mapema, panga ratiba zako mapema. Wenzetu walijipanga na wakawa wakiharakia. Akaambia siwezi kubaki, hii ndio fursa pekee katika dunia hii baba yangu, hakuna mtu ninayemthamini, hakuna mtu ninayemwamini zaidi ya pepo, zaidi yako wewe. Ninakuheshimu na ninakuthamini kuliko watu wote baba yangu. Lakini elewa baba yangu, aljannatu la tutaawadhu bishai'in, pepo haibadilishwi na kitu kingine, na siwezi kukutukuza wewe mbele ya pepo ya Mungu nikakuweka mbele ya pepo ya Mungu nikaiacha nikusikilize wewe baba yangu, haiwezekani. Lakinaha aljanna, hiyo ni pepo ninaifuata huko mzee wangu, tafadhali siwezi kuiacha mie, nikubalie niondoke. Akalazimika Saadu ibn Khaythama Amuache baba yake mzazi akabaki mjini anawalinda wanawake, yeye akaondoka na kikosi cha Waislamu. Kaenda huko, vita zimepiganwa, Saadi kauawa. Amezikwa Saadi. Usiku wa kifo cha Saadi, baba yake mjini kule, ndoto inakuja maskini. Akamwona Saadi yasrahu fi anhari aljannati wa thimariha, akamwona mwanaye akipita pita katika bustani ya peponi, katika mito ya peponi, akinywa maji ya baridi, matunda ya peponi. Katika ndoto usiku amuona Saad. Wayaqulu ya abatahu alhiq bina fa inna qad wajadna ma wa'ada rabbuna haqqan. Huku akiongea na mzee wake katika ndoto, anamwambia baba yangu, haraka haraka, njoo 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 nikute huku, njoo tufate na wewe huko tuliko, tumekusha ziona ahadi alizotuahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika kabisa kama alivyosema Mungu na alivyotuahidi ndivyo nilivyokuta huku. Baba njoo haraka na wewe nikute huku, starehe ni nyingi hazina kipimo. Ndugu zangu Waislamu, hawa ni watu ambao walielewa, walifahamu na wakawa na hamu ya kuyafanya mazuri. Hivyo na sisi pepo yetu ya ukaribu ni hiyo Ramadhani hiyo. Kila siku moja Ramadhani madhambi yanafutwa, na siku ya mwisho ya Ramadhani yanafutwa yote kwa ujumla, hakubaki dhambi hata moja. Pepo gani zaidi ya hii ndugu zangu Waislamu? Lazima tuonewe wivu na waliokufa, na lazima tupeane pongezi sie kwa sie tutakapojaliwa kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini juhudi zetu ziwe kubwa, tuipokee vyema na tufanye ibada zilizokuwa nyingi ila tupokelee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao watakaodiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe moyo wa kupenda mambo ya kheri kama walivyokuwa wakipenda waliokuwa kabla yetu. Ndugu zangu, maneno ambayo Sheikh ameyazungumza ni mazito kweli. Kaogopa kutuambia hongera tutaingia Ramadhani kutokana na hali ya ambayo tunaishi ndani yake. Basi tunamwomba Allah atujalie hali hii iwe mbali na uhai wetu, tuweze kuudiriki mwezi wa Ramadhani na tupewe hongera katika wale watakaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, toka mwaka jana mgeni yuko anatugongea, sasa ataingia, kuna baki siku tatu ama mbili. Sio ndio siku za kumtandikia kitanda. Tumuandae mgeni toka mapema. Inshallah, mzungumzaji wetu wa pili ambaye atakuja kutuletea mada nzito sana, ambayo alipoingia tu kila aliyemwona alielewa kwamba leo kuna mada nzito. Najua si wote tulikuwa na kikao kimoja hivi tukibadili ili tumsikilize shekhe kwa kikao kingine. Shekhe naye ni Muhammad Abou Turab, na tukiacha jina lingine tutakuwa tunamuonea Abu Zinir, Abu Zinira. Atazungumzia mada gani? Inaitwa Hakadha Allamatni Alhaya, hivi ndivyo maisha yalinifunza, hivi ndivyo uhai umenifunza. Karibu.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. سلام الله عليكم أيتها الوجوه الباسمة. Amani za Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu ziwe juu ya nyuso ambazo ndani yake mna mwanga na busara. Amani zake Allah subhanahu wa ta'ala ziwaendee wacha Mungu ambao nyuso zao zina mwanga ya imani. Allati twala man sajadat lillah, nyuso ambazo muda wote ziko tayari kusujudu kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aba ghairaha an yasjud, wala haziko tayari kumsujudia asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa twala man raka'at lillah, muda wote ziko tayari kuruku kwa ajili yake Allah subhanahu wa Wa aba ghairaha an yarku, wala haziko tayari kumfanyia rukuu asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaykum ya ayuha alladhina istaqbalu shahra Ramadan bisiyami wal qiyam. Amani zake Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yenu enyi ambao mtaupokea mwezi wa Ramadhan kwa kufunga na kusimama. Wa ghairuhum min umami al-ardi al-kafira, na wengine ambao si Waislamu, rafadat an taquma lillah, wamekataa kusimama kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rafadat an tasjuda lillah, hawako tayari kusujudu kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rafadat an tarka'a lillah, hawako tayari kuruku kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhyikum Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anakutakieni amani. Fasalu anna dunya, hakuna haja kwa makafiri kutuuliza sisi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kanat dunya fi wathaniyat wa shirk, kabla hajaja mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa ulimwengu walikuwa masanamu shirikisho na mchana. Falamma ata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini pindi ambapo alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallama, rafa'a ru'us al-insaniya, aliinua kila binadamu ili amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ulimi wangu unatamka nafsi inakiri ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Shahada ya pili, Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Man alladhi ahya alqulubi biidhnillah, nani ambaye kahuisha nafsi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Man alladhi rasa fiha la ilaha illa Allah wa kanat mayita, nani ambaye kaotesha ndani ya hizi nafsi la ilaha illa Allah hali ya kwa muda mrefu zilikuwa tayari zimekwisha kufariki. Man alladhi akhraja lilalam Aba Bakar wa Umar wa Uthman wa Aliyan, ambaye kapatishia ulimwengu Abu Bakar, Umar na Uthman na Ali, bila shaka ni Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ya Rasulullah, Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, akhuka Isa maitan faqama lah, ndugu yako Isa alayhi salatu wassalam kahuisha mtu ambaye tayari alikuwa kishafariki kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama kahuisha mia na mamia wanadamu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waalamu ya ikhwata alislam, elewe ndugu zanguni katika imani, annakum kama staqbaltum shahrakum hadha, namna mnavyousubiria Ramadhani huu ili muupokee, tatuwadiunahu qarib, baada ya muda si mrefu mtauaga. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu sema kwamba Ramadhani ni siku ndogo zenye kuhesabika. Wa hal tadri ya abdallah wa ya amata Allah tudrik baqiyat al-ayyam. Hivi ndugu zangu katika imani, nani katika sisi ana yakini ya kwamba mwezi mzima wa Ramadhan atafunga? Innana wallahi la nadri. Bila shaka ndugu zangu ni katika imani, tuna hamu kubwa sana ya kupokea Ramadhan, lakini huenda baadhi yetu wasifunge Ramadhan na wengine huenda wakafunga Ramadhan lakini wasijaliwe kumaliza mwezi wa Ramadhan, kwa sababu kila siku usiku na mchana salia Waislamu walitamani na wenyewe kudiriki mwezi wa Ramadhan, walitamani na wenyewe kufunga Ramadhan, walitamani hivyo hivyo kusimama usiku wa Ramadhan, lakini tayari Allah subhanahu wa ta'ala kisha wachukua wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya haya yote, yale ya nyuso ambazo ndani yake mna mwanga na nuru ya imani, Kuweni nami katika muda huu mdogo, tutembelee mada ambayo iko chini unwani hakadha allamatni alhaya, hivi ndivyo ilivyofunza na dunia. Ndiyo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila siku Ramadhan inapoingia ulimwenguni inanadiwa ulimwengu, lakini wadogo sana miongoni mwa umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wenye kusikia wito. Ramadhan inapoingia ulimwenguni inazungumza na kila kiungo cha binadamu, lakini ni wadogo miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wenye kusikia. Kuna baadhi ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wanafikiria kwamba kufunga ni mtu kujizuia kula na kunywa. Hapo hapo anawasengenya watu, anawatukana watu, anawateta watu, anafanya mengi mabaya na machafu. Sio kufunga huko. Na ndio maana Ramadhani inapoingia, ndugu zanguni katika imani, inazungumza na kila kiungo miongoni mwa viungo vya wanadamu. Jita ya Ramadhan litaqula liluyun, Ramadhani pindi ambapo inapoingia ulimwenguni inazungumza na macho ya kila mja ambaye anayefunga Ramadhani, ikisema kwamba sumi anin nadhari ila haram, ewe macho jizuie kuyatizama yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akaharamisha, kabla an taghdab al-malik al-alam, kabla hujamkasirikisha mfalme mwenye ujuzi. Macho yako mja wa Allah subhanahu wa ta'ala yasitizame yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akaharamisha. Macho yako yatizame yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliisha. Soma Qur'ani kupitia macho yako. Na hivyo hivyo ndugu zanguni katika imani, Ramadhani pia ambapo inapoingia inazungumza na ulimi. Ulimi jizuie kuyazungumza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuharamishia, kwa maana ulimi wako uyatamke mazuri, na haya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kayathibitisha ndani ya Qur'an akasema, waqul li ibadi, ambia waja wangu, ambia wacha Mungu wayaseme mazuri. Na hasatan ndani ya mwezi wa Ramadhan, yule mja anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho hana budi akiyazungumza yaliyokuwa mazuri, asome Qur'ani, amsabi Allah subhanahu wa ta'ala, amrishe mema, akataze mabaya, kuliko wale ambao wanafunga Ramadhan lakini wanawasengenya watu, wanafunga Ramadhani lakini wanawateta watu, wanafunga Ramadhani lakini ndimi zao zinawatukana watu. Hao bado hawajafunga Ramadhani, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo hivyo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Ramadhani pindi ambapo inapoingia ulimwenguni inazungumza kwamba ewe mkono ambao uliyafanya mengi machafu miezi 11 ulimwasi Allah subhanahu wa ta'ala, jizuie sasa, ni muda muafaka sasa, mkono yafanye mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anapenda, mkono wako yafanye mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia. Hivyo hivyo waje wa Allah subhanahu wa ta'ala, Ramadhani pindi ambapo inapoingia inaambia ulimwengu kwamba enyi miguu yenu miezi 11 mlitembea sehemu tofauti, sehemu ambapo Allah subhanahu wa ta'ala haramisha. Dada yangu wewe, miezi 11 sehemu yako ilikuwa kitchen dawa, kitchen party, mambo ya haram. Hii ni fursa pekee, miguu yako elekeze msikitini, miguu yako elekeza sehemu ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anapenda na anaridhia. Hivyo hivyo waje wa Allah subhanahu wa ta'ala, Ramadhani pindi ambapo inapoingia inazungumza na wale ambao wanakusanya hela katika njia ya haramu na katika njia halali, ya kwamba kuleni riziki za halali. Mtu akifunga alafu akila riziki haramu, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atamtizama kwa jicho ambalo sio lizuri. Kwa hiyo waja Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni fursa pekee ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kakujalieni. Hakuna kitu ambacho tulimpa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atujalie kuudiriki mwezi wa Ramadhan, bali Allah Azza wa Jalla anafanya atakavyo. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi katika sisi walikuwa muda wote walitamani hivyo hivyo wafunge Ramadhani, lakini hivi sasa wako makaburini wanatamani laiti kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla angeliwarejesha duniani waje wafunge Ramadhani, mwezi wa rehma, mwezi wa baraka, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwajaalia. Mimi na wewe mja wa Allah, ni kipi tulimpa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kaa chini, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, sema alhamdulillah, umwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macho yako yaweke chini, mikono yako izuie, mfikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laumu nafsi yako, nafsi yako kwamba nasi hivi sasa narejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya Ramadhani kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, sitomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uhai umenifunza kwamba anna kathira minan nasi la yaarifuna Allah illa fi Ramadhan, wengi miongoni mwa wanadamu hawamjui Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ndani ya Ramadhan. Yaasuna Allah azza wa jalla, wanamuasi Mwenyezi Mungu azza wa jalla miezi 11. Fa idha sami'u bi anna shahr Ramadan qad aqbala, lakini pindi ambapo wanaposikia kwamba Ramadhani inaingia, aqbalu ila almasajid, wanaelekea msikitini, wadhallu, na mara moja wanajidhalilisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaannahum yukhadi'una Allah, utafikiria kwamba wanamdanganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miezi 11 walizini, wakala riba, wakasengenya, wakafanya machafu, swala usimwambie, lakini wakisikia kwamba Ramadhani inaingia, mara moja wanafanya mazuri, wanamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kana kwamba anamdanganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alaysa rabbu Ramadan huwa rabbu Shawwal Sha'ban? Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hivi kweli sio Mola wa Ramadhani ndio Mola wa Shawwal na Sha'ban? Alaysa alladhi ya'lamu sirra wa akhfa fi Ramadan huwa alladhi ya'lamu sirra fi ghairi Ramadan? Hivi kweli sio yule Mungu ambaye anafahamu elimu ya siri na ya wazi ndani ya Ramadhan ndiyo yule Mungu ambaye anafahamu mambo ya siri na ya wazi baada ya Ramadhan? Ulimwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule Mwenyezi Mungu ambaye unayemwogopa ndani ya Ramadhan, yule yule Mwenyezi Mungu una haki ya kumwogopa baada ya Ramadhan. Thumma idha tawala Ramadhan, kisha baada ya Ramadhan kutoweka, walabisu thiyabil Idi, na wenye kuvaa mavazi ya Idi, adu ila almuhajarati rabbil alamin, wanarejelea kumuhama mlezi wa ulimwengu wote, waadu ila halati muula, na wanarejelea hali yao ya mwanzo. Mshirikina anamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, msengenye mwenye kuwasengenya watu anaendelea kuwasengenya watu. Fallahu Allahu ya ibadallah, ala ala, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la takun ma'rifatana billahi Ramadan, tusiwe na ada ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadan. Fa idha intaha Ramadan tadhakarna lilwahidi dayan, baada ya Ramadhani kutoweka tunamkengeukia Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu. Aiban liman dhanna anna Allah la ya'rif illa fi Ramadan, ni aibu kubwa sana waje wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ile mja ambaye atafikiria kwamba Allah Azza wa Jalla hamtambue tu isipokuwa ndani ya Ramadhan. Taban, na akome yule mja ambaye anafahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu mambo ya siri tu ndani ya Ramadhan. Uhai umenifunza ndugu zanguni katika imani, anna kathira minan nas idha aqbala Ramadan harasu ala salat tarawih, wengi miongoni mwa wanadamu Ramadhani pindi ambapo inapoingia.
Bila kuchelewa Waislamu, tutamuomba shekhe wetu ambaye kabla kidogo alinikataza nisimuite jina linalozoeleka, akaniambia nimuite jina ambalo limekuja, na si mwingine ni Sheikh Abu Amatul Muiz. Abu Amatul Muiz. Naam, ni sunna Waislamu mtu kujiita baba fulani, na yeye anatuambia tumuite Abu Amatul Muiz. Yani lile jina lingine silisemi, naliacha ile. Lile lingine tunalizoea, tunaliacha lile, tukimwona sasa lile tunaliacha lile, halimfai tena. Hivi anakuwa ni Abu Amatul Muiz. Sheikh wetu ambaye katuandalia mada nzuri sana ambayo labda insha Allah tukitekeleza itakuwa ni njia ya kuingia peponi. Waislamu wengi wanapenda kula hizi siku bila kunywa maji. Sasa anataka kutuonesha ubora wa kunywa maji. Ameandaa mada inaitwa Ahmiyatu Sunanur Rawatib, umuhimu wa sunanur rawatib. Yani tunapenda kusali sana faradh, hatujaona umuhimu wa suna hizi, na suna hizi ndizo maji na sala za faradhi ndiyo chakula. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.